Kama nilipoanza kusema awali kwamba jambo letu ni la muda mfupi ili watu waendelee na ibada ambazo ziko mbele yetu. Nitasema maneno machache na hatimaye tutapata dua kuhitimisha jambo hili. Mimi naanza kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na uzima na afya tukaweza kushiriki na kufanya jambo hili. Yote haya sio mapenzi yetu, ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Allah wa Jalla azidi kutuneemesha na kufanya mambo haya. Ndugu zangu tuliopo hapa, wana Vingunguti na wasiokuwa wana Vingunguti, mimi niwaombe tu, katika maisha yetu duniani ni sehemu ya mpito na ni sehemu ndogo sana katika uhai wetu. Kwa hivyo kubwa, kila mmoja kwa imani yake azidishe ibada kwa ajili ya kumwelekea Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha kwamba kuna maisha ya leo na ya kesho, ambayo ya kesho mimi naamini ni maisha marefu zaidi kuliko haya tunayoishi. Lakini lingine ni kuwaomba kuwa na upendo. Kama tunaona dunia ni sehemu ya kupita, basi tuwe na upendo. Mimi nimefarijika sana. Juzi nilikuwa na safiri naenda Pemba. Nilipofika airport nilikutana na mtu mmoja anaitwa Frenki Uhaula. Frenki Uhaula, wakati mimi nikiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya, alikuwa anagombea cheo na Emmanuel Nchimbi, wote walikuwa wanagombea mwenyekiti wa umoja wa vijana taifa. Kilichonifurahisha juzi ni kumuona Frenki Uhaula anaenda Pemba kuandaa futari kwa ajili ya maandalizi ya kumwandalia katibu mkuu Nchimbi kwenda kufuturisha. Nilimuuliza kwamba hivi nyinyi mlivyokuwa wagombea mpaka leo mnaelewana? Aliniambia jambo moja, katibu mkuu Nchimbi kama hajaniona mimi popote, basi anaagiza niwepo. Hivi kulikuwa na safari ya kwenda China, lakini mimi sikuwepo kwa sababu nilishakwenda. Ameandika kwa mkono wake kwamba lazima na mimi niende. Nikaona haya ni mapenzi makubwa sana. Sasa leo sisi binadamu tuliobaki, ukigombea nafasi na mwenzio, basi ni uhasama wa milele na milele na milele. Hamsalimiani, hamuheshimiani, hamutembeleani, hamualikani, hamwezi kula pamoja. Hili jambo ni baya sana. Tujue tu kwamba hapa duniani tupo kwa muda mfupi, tunapita, wala tusidanganywe na nguvu zetu na afya zetu zikatuonyesha kwamba sisi hapa ndio tumefika kwenye maisha. Niwaombe sana wanasiasa, wapo wengi hapa, wana wenye vitu wa mitaa, kuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tusihukumiane kwa sababu mwenzako mligombea wote au mligombea au mlioa mke ukamwacha akaolewa na mwenzio. Wewe ulishamwacha mwenzio ameoa, basi chukua tu kwamba ni neema, mwenzako kapata fursa. Kwa hivyo niwaombe sana ndugu zangu, tutumie nafasi hizi hasa za mwezi huu wa Ramadhani kujibadilisha. Kama tulikuwa bado hatujabadilika, tubadilike. Kuna watu leo hii wakisikia mwenzake anatetema yuko hai, hutamani azirai asitoke duniani, jambo ambalo si zuri. Mambo haya tumwachie Mwenyezi Mungu na yasiwe yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala. Sasa tuwaachie mashehe watupe dua ili iwe baraka kwa safari zetu tunakotoka. Mwenyezi Mungu atujalie turudi salama na tuishi salama, na kila mmoja mwenye jambo lake Mwenyezi Mungu wa mapenzi yake na mwezi huu wa Ramadhani antakabalie, afanikiwe. Kama alikuwa hajapata sikukuu, Mwenyezi Mungu amjalie apate sikukuu. Kama alikuwa hajapata chochote kile, basi Mwenyezi Mungu wa mwezi huu mtukufu amjalie afanikiwe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.